Sema tu hongera kwa Hamisa Mobetto kwa kumpata mwanaume ambaye ameweza kuwa serious kiasi cha kwamba anataka kumuoa. Sasa hii ni kutokana na kile ambacho yeye mwenyewe Hamisa Mobetto amekiandika kwenye Insta story yake, akionyesha kusikitishwa kwanza na swala hili la corona, ambapo ameandika, yani kila nikitaka kuolewa corona hiyo, sijui kwa nini. Unaona? Sasa ina maana kwamba corona ndo inakwamisha ndoa ya Hamisa Mobetto isitokee. Maswali, je, huyu mwanaume ni Mtanzania? Kwa sababu Tanzania sisi tunafahamu Mungu ametujalia mambo mengine yanaendelea kama kawaida, hakuna masuala ya corona na vitu vingine kama hivyo. Lakini inawezekana pia kwamba huyu mwanaume anaweza asiwe ni Mtanzania. Ndio maana haya masuala ya ndoa yanakuwa magumu kidogo. Pengine huyu jamaa anataka ndoa ifanyike nje ya Tanzania, au jamaa imekuwa ni ngumu kusafiri huko aliko kuja Tanzania kukamilisha swala la ndoa na vitu vingine kama hivyo. Au wewe unaionaje?
Na inawezekana pengine huyu mwanaume unamjua,
Sasa mimi namjua vipi sasa?
ni mshikaji wako, mpo wote kila siku, unajua zile mnatembea wote, mnazungumza wote, lakini unajisahaulisha. Inawezekana pia kwa unamjua, au nimeongea uongo shekhe? Pengine unamjua mwanaume lakini mwisho wa siku ni kwamba tunasema kwenye uhalisia hili janga limekuwa sasa sio zuri kwa Hamisa, hasa katika masuala yake harusi. Unajua zile mpaka wanaona pengine walipanga kwamba ikifika wakati fulani tuoane, lakini mwisho wa siku nafika wakati janga linatokea, mambo yanakuwa yanafanyeje, yanakuwa magumu. Lakini kama ingekuwa ni Tanzania hapa, ingekuwa rahisi sana ndoa kufungwa. Kwa hiyo kama unavyosema, na kuunga mkono kwa asilimia kubwa, pengine mchumba wake huyo yupo nje ya nchi, kumbe alikuwa kuna mipango ya ndoa.
Ndio.
Tunafeli wapi?
Sasa unaniuliza mimi au nikuulize wewe? Wewe unafeli wapi? Anyway, unajua hapa sasa ndo naanza kuelewa pengine sasa Vunja Bei ambaye wengi walikuwa wanamuona kama anahusika na nini hahusiki labda, ama Vunja Bei anamfahamu mume wa Hamisa Mobetto, sijui, kwa sababu kuna vingi sana vimetokea hapo katikati kati ya Vunja Bei na Hamisa Mobetto vikiashiria kwamba kuna ukaribu ambao upo. Unakumbuka kipindi kile alienda sijui nchi gani, Gabon, akamletea zawadi Hamisa Mobetto. By the way, alipost kwamba yupo Gabon, baada ya siku kadhaa amerudi, Hamisa akapost kwamba amepewa zawadi kutoka huko Gabon, au sio? So watu wengi wakaanza kuamini pengine Vunja Bei ndiye ambaye yuko na Hamisa Mobetto sasa hivi kimahusiano. Lakini kwa hiki ambacho leo Hamisa amekiandika ni kama amehamisha sasa hili faili na kupeleka upepo sehemu nyingine kabisa, kuonyesha kwamba sio jamaa, I mean, jamaa huyu ambaye yuko naye sio Mtanzania, kwa sababu harusi hapa Tanzania zinafanyika kama kawaida, events nini, mikusanyiko inaendelea. Mungu ametubariki kwenye hilo, au sio bwana? Kwa hiyo kwa yeye kusema kwamba corona ndio chanzo cha kukwamisha ndoa yake, ina maana kwamba huyu mwanaume si Mtanzania ama hakai Tanzania, na hii ndoa pengine haikupangwa kufanyika hapa Tanzania.